Asante. Hujambo mtazamaji wa TRC Reli TV popote pale ulipo, naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo nikukaribishe, nipo mkoani Morogoro. Hapa Morogoro ndipo ambapo inapatikana karakana yetu ya shirika la reli Tanzania TRC. Hii ni karakana kubwa kuliko zote katika mtandao wa reli Tanzania. Ni karakana ambayo inahusika na utengenezaji wa vichwa vya treni ama locomotive. Nikisema utengenezaji kwa maana kwamba wanafanya maintenance, yani vichwa vinapopata hitilafu vikiwa katika uendeshaji basi vinakuja hapa. Unaweza kusema ni kama hospitali ya utengenezaji wa vichwa vya treni. Na kama ambavyo unafahamu, Tanzania tuna mtandao wa reli zaidi ya kilomita 2700. Kwa vichwa vya treni vinakuwa vinazunguka katika mtandao huo. Lengo ni kutoa huduma ya usafiri, mizigo na abiria. Kama haufahamu, karakana hii ilijengwa mwaka 1982 na ikazinduliwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haikujengwa na wakoloni karakana hii, ilijengwa na Watanzania wenyewe. Sasa moja ya jambo ambalo nataka ulifahamu ni kwamba mtazamaji, Tanzania tumeanza hatua nzuri ya utengenezaji wa vichwa vya treni. Japo tunaanza kwamba vinakuwepo ni vichwa vibovu ama vimepoteza kidogo matumizi kutokana na kutumika kwa muda mwingi, lakini vinapopata kuharibika zaidi, basi wanakuja mafundi wanavitengeneza, na hicho unachokiona ni mojawapo ya vichwa ambavyo vimetengenezwa hapa hapa nyumbani Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye amefika katika karakana hii. Kwanza ametembelea kama ambavyo unamshuhudia, ameweza kujionea, akapata maelezo kutoka kwa wahandisi wetu ambao wanaisimamia karakana hii, lakini pia ametumia fursa hiyo kuzungumza na wafanyakazi. Sasa mimi moja kwa moja nazungumza naye hapa, ni naye Mhandisi Atashasta Nditiye. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kwanza lengo la ziara yako ni nini mheshimiwa? Maana tunaona umeingia katika karakana, umezungumza na wafanyakazi. Lengo la ziara kwa nini?
Ya, lengo la ziara yangu kwanza ni kutembelea wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye karakana hii ambayo kwa kusema kweli ni karakana kubwa sana. Tunaweza tukazungumza kwa huu ukanda wa Afrika Mashariki kwa sababu ni karakana ambayo inaweza kutengeneza vichwa vya treni kuanzia kuifanyia matengenezo makubwa mpaka matengenezo ya kawaida ambayo ni matengenezo madogo madogo. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo langu la ziara, kuja kuongea na wafanyakazi hasa hasa mafundi wanaofanya kazi katika karakana hii.
Sawa, tumeona umezungumza, lakini mheshimiwa, jambo kubwa hapa ambao Tanzania wengi wanataka kulifahamu, kuna vichwa vya treni hivi. Viko tunaambia kuna vichwa kama 7 hivi na vingine vitakuja, lakini viwili kati ya vile 7 vimeanza kupata picha ya vichwa vya treni vyenyewe locomotive. Hatua hii unaizungumzaje kwa Watanzania kuanza kufikia hatua hii ya utengenezaji wa vichwa vya treni?
Ya, serikali kupitia shirika la Reli Tanzania tumewaruhusu waingie mkataba na SMH Railways, kampuni kutoka Malaysia, kwa ajili ya kutengeneza vichwa 7 vya kuanzia vya shunting, vile tunaita vile vichwa vya sogeza, kwa ajili ya kufanya shughuli za railway kwenye maeneo ambayo ni ya kwenye stesheni. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuturuhusu na kutukubalia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kufanya shughuli kama hii kwa kupitia shirika la reli. Watanzania sasa wanajifunza. Tuna Watanzania 24 vijana wazuri kabisa ambao sasa wanaendelea kujifunza namna ya kuyatengeneza hivi vichwa vya treni kwa ajili ya kusogeza. Lakini baada ya hapo sasa tunategemea tutaanza kutengeneza vichwa vikubwa kabisa kwa ajili ya njia kuu ya reli, kwa ajili ya kutengeneza kwa ajili ya kupitisha kwenye reli yetu kabisa. Tunategemea tutaendelea kujifunza na Watanzania sasa wanajifunza. Na kuna vijana wazuri sana kwenye hii workshop ya vichwa vya treni hapa Morogoro.
Kuna jambo ambalo ulizungumza mheshimiwa wakati uko unatembelea karakana yetu, ukazungumzia tuna uchache wa mabehewa. Na sasa hivi mmetoa nafasi kwa sekta binafsi kuweza kuja kufanya kazi na shirika la reli kutengeneza mabehewa. Nini msisitizo wako hapa ili tupate mabehewa ya kutosha?
Kwanza kabisa naendelea kuwasihi wale mafundi ambao wako Dar es Salaam kwenye workshop yetu kubwa ya kutengeneza mabehewa waongeze spidi. Waongeze spidi ya kutengeneza yale mabehewa. Serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais imetoa shilingi bilioni 4 ili tufanye matengenezo ya mabehewa 200. Mpaka sasa hivi imetengenezwa mabehewa 89. Tunataka waongeze spidi. Kama kuna kitu kinawakwamisha, na hasa masuala ya taratibu za manunuzi na kadhalika na kadhalika, hawa watu wa manunuzi nao pia nawapa wito waongeze kasi ya kufanya kazi zao, waongeze kasi ya ufuatiliaji wa spare mbalimbali ambazo zingine zinakuwa hazipatikani nchini. Tunataka mabehewa yawe tayari inapofika mwezi wa 6, mabehewa 200 yawepo kwenye reli yetu, ili hata wale wanaotutengenezea kutoka kwenye sekta binafsi na wawekezaji mbalimbali watakapofika mahala hapo, basi tuwe na mabehewa mengi ya kutosha, mizigo isafirishwe. Tunataka mizigo isirundikane pale kwenye bandari ya Dar es Salaam, mizigo isafirishwe maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi kama inavyotakiwa.
Huyo ni Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, kama ambavyo umemsikiliza akizungumzia kwa kina kuhusiana na vichwa vya treni ambavyo kwa kweli tunakwenda kuandika historia. Vitakapokamilika itakuwa ni hatua moja nzuri sana katika uendeshaji wa shirika la reli Tanzania TRC. Sasa ni naye hapa mwenye hivi vichwa, naweza nikasema hivyo kwa sababu huyo ni mhandisi ambaye ni mkurugenzi mhandisi katika masuala mazima ya mitambo, si ndio? Pana shaka nimepatia vizuri. Karibu sana bwana kaka Albert engineer, mhandisi Albert Magandi, karibu sana.
Asante sana.
Tumefikia hatua gani kwa ujumla?
Kama ambavyo unaona kichwa hiki hapa kilichopo mbele yetu ni kwamba matengenezo ya ile bodywork yameshakamilika na sasa tayari tumeanza kufanya installation ya components kwenye kichwa, na matarajio yetu ni kwamba mwishoni mwa mwezi wa tatu kichwa cha kwanza kitakuwa kimepatikana.
Wow.
Na hadi kufikia mwishoni mwa mwezi wa sita vichwa vyote saba vitakuwa vimekamilika. Vichwa hivi vitakuwa na uwezo wa kubeba mabehewa 12 kwa sababu vina horsepower 800. Hivi uwezo wake ni mdogo kidogo kulinganisha na vile vya njia kubwa au mainline, vile vinaweza kuvuta mabehewa 20.
Mabehewa 20.
Yeah.
Asante sana. Sasa mtazamaji, tunataka tujue, maanake tumeambiwa kuna vijana 27. Vijana 27. Je, shirika likoje? Lina mpango wa kuongeza vijana wengine kuja kuongeza nguvu? Tunaye hapa mkurugenzi wa utawala, rasilimali watu. Kuna shaka nimelipatia vizuri. Mkurugenzi wa rasilimali watu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Karibu sana madam. Tumemsikia Mheshimiwa Waziri hapo akizungumzia kuhusiana na kazi kubwa ambayo inafanyika ndani ya karakana hii. Tumeona katika utengenezaji wa mabehewa kuna vijana 27. Shirika lina mpango gani?
Ya, tutaongeza kwa kadri mahitaji yatakavyokuwa, na kikubwa kabisa kwamba sisi tunahitaji watu wenye capacity. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, ni kwamba tuwajengee uwezo, hata wale waliopo waendelee kujengewa uwezo, ambayo kweli ni kazi yetu kubwa tunayoifanya. Lakini pale ambapo tunaona kuna uhitaji, basi tutaendelea kuongeza wale ambao wenye uwezo ili waje kuweza kushiriki na kufanya kazi hii kubwa ambayo inaendelea kufanyika hapa na hawa waliopo.
Na neno lako kwa vijana ambao wanasomea mambo haya, kwa sababu nafasi inaonekana bado zipo hasa katika karakana zetu. Nini ushauri wako kama mtu wa HR ama rasilimali watu?
Ya, mimi rai yangu ni kwamba watumie hii fursa iliyopo. Ni fursa kubwa ambayo serikali yetu imeitoa ya awamu ya 5. Tunafahamu kwamba reli yetu huko nyuma ilikuwa haifanyi vizuri, lakini sasa hivi inarudi upya. Kwa hiyo watumie hii fursa vijana, na kuna fursa kubwa sana kwenye reli, hasa kwa mafundi, kwa sababu tukifikia hatua kama hilo lengo la kutengeneza kila kitu hapa nyumbani, nafikiri ndio Tanzania ya viwanda ambayo inazungumziwa.
Mtazamaji, asante sana. Tunaendelea kuangalia vichwa vyetu vya treni na tumeambiwa mwezi wa tatu kichwa cha kwanza kitaanza kufanya kazi, na sijui ni hiki, Mungu wangu, manake nakishika hapa nakiona kabisa. Ninaye hapa meneja wa karakana hii ambaye yeye ni mhandisi Bakuza, atatuambia hapa. Naona kwenye hii karakana kuna milango. Manake humu ndani inakaa kitu gani itakapoanza kufanya kazi? Karibu sana bana mhandisi. Karibu sana bana.
Asante sana.
Hebu tuambie, kuna milango hapa mhandisi. Hebu tueleze. Pita hapa tuelezee. Pita hapa upande wa pili.
Ni kweli ndugu mtazamaji, kama jinsi unavyojionea mwenyewe, hiki ndio kichwa cha kwanza kabisa cha treni katika vile vichwa saba vya shunting engine ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuvutia mizigo kutoka bandarini na kufikisha katika zile bandari kavu maeneo ya Kwala. Sasa hichi tunachokiona hapa ni kazi ya fabrication ambayo ndio inaendelea kwa ajili ya kutengeneza kama jumba ambapo ndani yake ndipo kutakaa zile systems mbalimbali ambazo zitafanya hichi kichwa cha treni kiweze kujiendesha chenyewe. Kwa hiyo humu ndani ndipo tutaweka injini, tutakaa na components nyingine zote ambazo zitafanya injini iweze kufanya kazi. Kwa hiyo yote inayoendelea sasa hivi ni fabrication work ambayo tunaifanya ili baadaye sasa tuweze kuingiza vile vitu vya ndani ili baadaye tuweze kufunika kwa ajili ya ulinzi wa maji na vitu vingine.
Mtu anaweza akajiuliza haya matilio, kwa mfano nikiangalia hapa, haya matilio yalikuwa kwenye injini nyingine ama haya yametengenezwa yakaja yakavishwa tu hapa?
Hapana, haya ni material mbalimbali ya plates ambayo tunazinunua kutoka kwenye maduka. Zikifika hapa tunazibendi kwa kadri tunavyoona inafaa na kuzifanyia fabrication na kuzifanyia welding hapa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi manake injini hii imetengenezwa hapa nyumbani Tanzania.
Injini hii fabrication work pamoja na installation na zile component ambazo tumeziagiza kutoka overseas zote zitafanyikia hapa Morogoro kama jinsi ilivyokuwa katika zile engine nyingine 16 ambazo tulizifanyia ile manufacturing hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 16, kila kitu kilifanyikia hapa hapa Morogoro.
Kwa hiyo tunakwenda kuandika historia.
Tunakwenda kuandika historia kwa mara pili katika mradi huu wa kutengeneza vichwa saba katika hii awamu ya kwanza kwa ajili ya kuvutia mabehewa. Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika, vile vichwa ambavyo tunavitumia sasa hivi kwa ajili ya kupangia mabehewa ambavyo vinapaswa kutumia kwenye mainline trains, tutaachana navyo, vitaendelea kufanya kazi kwenye mainline, isipokuwa badala yake vitatumika vichwa hivi kwa ajili ya kuvuta mabehewa na upangaji wa mabehewa.
Asante sana.
Nashukuru.
Basi mtazamaji wa TRC Reli TV, hiki ni moja kati ya kichwa cha treni ambacho Watanzania kwa kushirikiana na kampuni kutoka Malaysia wanashirikiana kwa pamoja kuweza kutengeneza kati ya saba, na tumeambiwa kichwa cha kwanza mwezi wa tatu mwaka huu kinaanza kufanya kazi na kitakuwa na uwezo wa kuvuta mabehewa 10 mpaka 12, na kichwa cha pili kitapona mwezi wa sita. Mtazamaji, hii ni historia katika nchi yetu ya Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa katika karakana kubwa kabisa ya reli mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.